Wacha tusikie sauti za miongoni mwa wasichana ambao walishiriki moja ya kongamano kama tulivyoona hapo ambapo mwenzetu Rebeka Mbembela alikuwepo. Hapa studio tunaye Adela Adelhadi pamoja na Adeline Adelhad. Karibuni sana.
Asante.
Ehe, tufahamu siku hii ya leo, siku ya msichana kwenu ina tafsiri gani? Na nyinyi ni mapacha?
Yeah.
Ila mtakuwa na tafsiri tofauti, si ndio?
Ndio.
Karibu Adela, kulwa wewe.
Kwangu hii siku tafsiri yake ni kwamba ni siku ambayo kwa mimi nitaelezea jinsi hii siku inavyomaanisha kwangu. Ni siku ambayo wasichana wanakutana, wanaelezea changamoto zao wanazozipitia kwenye society yao na pia jinsi ya kuzitatua hizo changamoto. Ma leaders wanakuja wanaelezea jinsi ya kuzitatua na mchakato gani watakao kama serikali because kulikuwepo na viongozi wa serikali wanaelezea jinsi watakavyofanya mchakato wa kuzitatua
Hizi changamoto.
Hizi changamoto ambazo girl child anazipitia.
Wow. Wewe umepata funzo gani hapa? Na waona pale.
Actually, mimi kwanza nafurahi kwa sababu nimeona wasichana wenzangu ambao walikuwa wanapitia kwenye matatizo wamepaza sauti zao. Na actually na kulikuwa kuna ma government leaders, viongozi wa serikali kama Tulia Ackson, ni Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Tulia Ackson alikuwepo.
ambao viongozi wa serikali
Tuna hope sisi kama wasichana sauti zetu zitasikika hata kwenye nyanda za juu za kiserikali zaidi na watazitatua, kwa sababu sasa hivi kuna ni a lot of ni bad habits zinawatokea watoto wasichana. Yani kwa mfano kuna rate ya ku nini rate ya kubakwa imekuwa nyingi kubwa sana. Watoto wengi, rate za ndoa za utotoni zimekuwa nyingi sana. Watoto wengi wamekatishwa shule, and tukumbuke kwamba hao watoto wasichana ambao hawaendi shule wana dream zao, wanatamani kuwa kama au wanatamani kuwa watu wakubwa baadaye, wanatamani kuwa viongozi wakubwa wa serikali.
Asante.
Na yeah.
Asante sana. Ulichokitaraji kukipata hapo kwenye ile kongamano ulikipata au kongamano lilikuwa halijawafikia kabisa malengo yenu?
Kwa mimi nilichotarajia kukipata nikipata, kwa sababu nilijifunza mambo mengi. Kuna mengine nilikuwa sijui jinsi ya kujiprotect sisi na ukatili, ndo kwenye hiyo event nimejifunza. Kwa mfano kama kwenye hizi early pregnancies, kama ukiwa unakutana na boys anakudanganya danganya, usidanganyike. Na pia kitu kingine, kwa mfano ukiona mtu anapitia violence yoyote, inabidi umtetee, kwa sababu sisi girl child ndo ma leaders wa nation, because tunaona rais wetu ni a girl. So sisi girl child tuna nafasi kubwa sana kwenye hii taifa letu, na tunaweza tukasimama kwa wale girls wengine ambao hawana hii elimu, tukatoa elimu na kuwatetea ili wasipitie kwenye hizi changamoto.
Mbona umeongea kama una role model kiongozi?
Yeah.
Ni nani ambaye anakuvutia zaidi?
Tulia Ackson.
Kwa unatamani na wewe kuja kuwa kiongozi baadaye?
Ndio.
Ehe, kwa upande wako wewe una ndoto gani ambazo unatamani hizi zisije kukatishwa kabisa?
Mimi kwa upande wangu nataka kuwa ni rubani na daktari. Yeah, nita balance all those.
Haya, tuambieni dakika moja moja, sauti gani unataka isikike? Maana kila mkizungumza mlisema sauti isikike. Wewe sauti yako ipi unatamani isikike?
Mimi sauti yangu ambayo natamani isikike kwamba nataka ni serikali yetu iwasaidie hawa wasichana wenye uzoefu zaidi kuwasikiliza, ili kupitia hao wasichana sisi wasichana wadogo tunaweza tukapata experience wanaoipata wao na sisi, ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Kwa sababu mimi naamini kuwa a girl child anaweza akafanya kitu chochote ambayo a boy anaweza akakifanya.
Ehe, Doto?
Mimi hapa nataka yani hii dunia iwe ni dunia ambayo kila mtoto wa kike anaweza kuwa ana feel safe Kwamba nipo safe katika hii dunia.
Usalama.
Ya iwe yani dunia yenye usalama ambao mtoto wa kike hata anasema hivi, naishi kwenye dunia salama, naweza kuwa na mtu yoyote nayotaka, ni kuwa ndoto yoyote, yani hii dunia, yani mambo yote ya ukatili, ili iwe dunia salama kwa mtoto wa kike.
Asante. Asanteni sana, heri tena ya siku ya mtoto wa kike.
Asante.
Asante.
Azam TV, burudani kwa wote.